High, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul. And I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. In my heart it never dies. Oh, Ramadan.
Tuwe na subira, na kama tutatangaziwa basi inshallah kesho tutakuwa katika sherehe ya Eid, lakini kama mwezi utakuwa umeonekana basi inshallah tutamalizia siku ya kesho. Nichukue nafasi hii kwa wale wenzangu kushukuru sana taasisi ya Benki Kuu kwa kuweza kuandaa iftari hii siku ya leo, ikiwa ni iftari nzuri kabisa kabisa. Siku zilikuwa bado, basi tungeomba kaimu meneja wa Benki Kuu angalau arejee na siku nyingine. Tunashukuru sana kaimu meneja pamoja na wafanyakazi wenzangu. Ama kwa kuwa muda umekwenda, niwashukuru wote kwa kuweza kuitikia wito wa iftari hii, kwani shughuli ni watu na watu wenyewe ndio sisi, na alhamdulillah kwamba tumeshiba na vile vile kwamba tunaambiwa kwamba mambo bado pale mazuri. Kwa hiyo mimi kama imamu mwenyeji wa eneo letu hili na shehe wa kata pia niwashukuru sana Waislamu pamoja na waliko wengine kutoka sehemu mbalimbali. Asanteni sana, na pia Mwenyezi Mungu aturudishe salama inshallah.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Barakatuh.
Amma ba'd, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama viongozi wangu, Sheikh wa wilaya Sheikh Abdallah Yondo, kadhi wetu wa mkoa wa Mbeya Sheikh Hassan Daudi Mbarazi, viongozi wa taasisi yetu ya Benki Kuu, waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Ama sio wakati wa mazungumzo wala mawaidha, bali ni kusalimiana, na hasa wale ambao ni wageni katika eneo hili. Ingekuwa ni jambo la kushangaza kabisa kwamba watu wamekula, wameshiba, wamekunywa, alafu wanaondoka pasi na kusalimiana, itakuwa sio vyema. Lakini niseme kwamba Jambo ambalo limefanywa na taasisi yetu hii ni jambo ambalo linaweza likawa ni jambo lenye kudumisha amani zaidi tulionayo, ni jambo lenye kuleta upendo, kwa sababu ikiwa umewalisha watu tayari umewakusanya watu mbalimbali ambao hawafahamiani, wanakuwa ni wenye kufahamiana watu hao kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, wanapokuwa ni wenye kukutana kama hivi, basi wanaleta upendo ndani yake. Kwa hiyo ni jambo la kuleta upendo, ni jambo la kuigwa. Tunawaomba ndugu zetu wa taasisi ya Benki Kuu, basi muendelee kulifanya jambo hili mara kwa mara, na Mwenyezi Mungu atawajalia kheri na baraka katika shughuli zenu. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, basi shikamana sana na watu, kwa sababu watu ndo ambao watakupelekea wewe kukusifia katika shughuli zako na katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu anapenda jambo hilo na utakuwa ni mwenye kubarikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu hawa ufanisi ulio mzuri katika shughuli zao za kila siku, na awajalie pia vile vile afya njema, na awajalie ufanisi wenye baraka, na Mwenyezi Mungu awapandishe vyeo zaidi ya hivi walivyo navyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe sote ambao tumehudhuria katika shughuli hii na aturejeshe salama katika majumba yetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wenzangu waalikwa, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkusanyiko huu. Vile vile tunapenda kushukuru uongozi mzima wa Benki Kuu kwa kutualika na kutupa iftari hii. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa hiki mlichokifanya, na imani Mwenyezi Mungu atawazidishia pale mlipopunguza, pale kupongeza, basi atawazidishia zaidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kaimu meneja wa fedha na utawala wa Benki Kuu, ndugu yangu mwakilishi wa kamanda wa mkoa, shekhe wetu wa wilaya Shekhe Abdallah Yondo, mwenyekiti wa maimamu mkoa wa Mbeya Shekhe Idi Tua, watu wote tuliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mimi na wewe kuwa hai sasa hivi. Kuna watu wengi sana ambao wametuzidi elimu, wametuzidi vyeo, lakini sasa hivi wako makaburini. Wapo walioondoka wakiwa na umri mkubwa na wapo walioondoka na umri mdogo kabisa, lakini wapo makaburini. Mimi na wewe sasa hivi tuko hapa duniani. Mwenyezi Mungu anastahiki sifa. Lakini jambo la pili, napenda kushukuru uongozi mzima wa BOT kwa kufanya jambo kubwa kabisa hili la kufutarisha Waislamu. Miongoni mwa Waislamu hao pia wamefutarisha watoto ambao ni mayatima. Jambo hili ni kubwa, lina thamani sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia lina thamani kubwa katika kuendeleza mahusiano mazuri ya binadamu tunapoishi. Watu wanyonge ni sababu ya mafanikio ya watu wenye nguvu. Baba ndani ya nyumba anaweza kuwa hana maarifa makubwa sana, lakini riziki yake ikawa kubwa kwa sababu ana watoto wengi, au ana mke ambaye yuko nyumbani ni mama wa nyumbani tu. Kwa hiyo na sisi katika jamii Tunabarikiwa na kupata neema nyingi kupitia watu wanyonge na wadogo kama hawa. Kwa Benki Kuu imefanya jambo kubwa ambalo Mungu anaijua zaidi thamani yake kuliko sisi tunavyofikiria. Lakini pia napenda kushukuru utawala wa nchi yetu namna ulivyo, kwamba sisi tunaweza kukusanyika Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanyonge na watu wenye nguvu, wenye elimu na watu wasio na elimu, tukakaa pamoja, tukafutari pamoja, na kila mtu akaondoka nyumbani kwake akiwa salama usalimini. Mwenyezi Mungu asifiwe kwa hilo. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa ambalo nilipenda kulisema katika kuwashukuru Benki Kuu ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saiman falahu ajru mithluhu min ghairi an yankusa alayhi, mtu mwenye kumfutarisha mtu aliyefunga, yani akampa chakula cha kufuturu, basi anapata malipo sawa sawa na yale yanayoyapata yule aliyefunga bila kupunguziwa chochote yule aliyefunga. Takbir! Yani mwenzio kafunga, kutokana na kufunga kwa kumtii Mungu wake anapata thawabu. Wewe ambao umemfutarisha, zile thawabu alizopata yeye na wewe unazipata, lakini kwa uadilifu wa Mungu hampunguzii yule kwa sababu eti amekula chakula chako, bali anakupa wewe thawabu na anampa yule thawabu. Kwa hiyo Mtume aliposema hivi, maana yake tujenge tabia ya kufutarishana, na leo Benki Kuu wamefanya hivi. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Amin.
Lakini kiupekee kabisa niwapongeze kuhusiana na hawa watoto mayatima. Unajua kaimu meneja, sisi Waislamu mtume wetu alikuwa yatima. Akiwa mama yake mjamzito wa miezi miwili, baba yake alikufa. Kwa hiyo mtume anaingia duniani hapa akiwa hana baba. Alipofika miaka 6 mama yake alikufa. Kwa hiyo mtume akawa hana baba wala mama. Katika Kiarabu mtu aliyefiwa na baba ndio anaitwa yatima. Mtu aliyefiwa na mama anaitwa ajiu, na mtu aliyefiwa na baba na mama anaitwa latimu, ambao maana yake ni kwamba amepigwa kofi. Tumswalie Mtume. Kwa hiyo Mtume akiwa na miaka 6 alikuwa tayari hana baba wala mama. Akatoka akenda akalelewa na babu yake. Babu yake alipofika miaka 8 naye akafa. Inna lillahi. Kwa hiyo kijana ameanza maisha akiwa yatima, lakini huyo ndio anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye sisi leo tunafunga kutokana na mafundisho yake. Kwa hiyo dini yetu ilianza kubebwa na yatima, lakini Mungu katika Qur'ani anatuonya kuhusiana na mayatima. Anatuambia, araaita alladhi yukadhibu bidini, je, unamuona yule ambaye anapinga kuwa hakuna siku ya mwisho? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye anamsukuma yatima. Kwa hiyo yatima kule kumsukuma tu unahesabika huamini kwamba kuna siku ya mwisho. Fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahudhu ala ta'ami almiskin, wala haimizi kuwalisha maskini. Mungu akaja na onyo kali sana, akasema fawailu lilmusallin, basi wale wao wale ambao wanaswali, alladhina an salatihim sahun, wale ambao wanaswali kujionesha. Makemeo haya yamekuja kwa mtu ambaye anamnyanyasa yatima. Kwa hiyo hatutakiwi tuwanyanyase yatima. Lakini kwa kumalizia kuhusiana na mayatima, pia kuna aya Mungu anasema katika Suratu Dhuha, anasema fa amma yatima fala takhar, ama yatima usimuonee, wa amma saila fala tanhar, ama mtu mwenye kuomba usimkaripie, wa amma binicmati rabbika fahadith, ama neema za Mola wako zisimulie. Kusimulia neema za Mungu ni pamoja na kula na watu wanyonge. Tumswalie Mtume.
Kwa hiyo napenda kuipongeza benki, lakini pia kuonesha kwamba mayatima wakoje. Kwa kumalizia ni kwamba kwa hakika tunawashukuru sana Benki Kuu na wale wote ambao wamewalisha watu kipindi hiki, lakini ombi letu hususan kwa mayatima. Mayatima wanakumbukwa sana kipindi cha Ramadhani. Inna lillahi, kwa hakika mayatima tunao wakati wote, na mayatima kwa zama za nyuma hawakai katika vituo. Kutokana na sisi kutowabeba mayatima ndugu zetu, imefika mahala mayatima wanakwenda kukaa kwenye vituo. Hili jambo tunampongeza mama yetu kwa kufanya hivi, lakini tujiulize, mimi na wewe ambaye ana nafasi, ni nani anakaa na yatima? Juzi tulikuwa na mkuu wa wilaya Bwana Beno Malisa, tulikuwa kwa Bi Aisha pale, napo alikuwa amekuja. Kitu kimoja alituambia pale ambacho niliona kweli kuna watu. Beno Malisa ni kijana ameingia hapa Mbeya na miezi miwili. Anasema alipofika hapa ametafuta mayatima wawili, anaishi nao nyumbani katika nyumba ya mkuu wa wilaya. Takbir!
Allahu Akbar.
Yaani amechukua mayatima anaishi nao. Sasa na sisi tukigawana mayatima, sidhani kama mayatima watakuwepo na sidhani kama mitaani watakuwepo mayatima. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atie imani hii kwenye mioyo yetu, atujalie tuwakumbuke mayatima, tuwasaidie mayatima na tuwasaidie vipindi vyote kama ndugu zetu wanavyowasaidia sasa hivi, na sisi pia tufanye kama hilo. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya shekhe wa mkoa tulikuwa tuwe naye hapa na sisi tumemwakilisha, na mimi bidhabti nimemwakilisha yeye. Anatoa shukurani sana za kutualika, lakini anakuombeni taasisi yetu ya BAKWATA kuwa tuendelee kushirikiana. Sisi ndio viongozi wa Waislamu kimkoa na tunafanya mambo mengi sana yakiwemo kujenga ofisi ya mkoa ya kisasa ambayo ipo mwisho mwisho katika ujenzi. Tunawakaribisha kushirikiana nasi katika maendeleo. Tunajua watu wa benki wana maarifa makubwa na wanaweza kusaidiana na sisi. Baada ya kusema hayo, shukurani za dhati nazirudisha kwa mara nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niliambiwa awali kwamba siku ya leo ya tarehe 20 makao makuu pamoja na branches zote ziko kwenye ibada kama hii. Kwa hiyo inafanyika si Mbeya tu, hapana, inafanyika sehemu zote ambazo tuna vituo vyetu vya kazi, na huu utakuwa ni utamaduni wetu. Pili, kwa niaba pia ya nianze kwa niaba ya gavana na mkurugenzi pia, tumefurahi kufika kwenu na tutatoa ripoti ya ujio wenu. Nimefurahi kuwaona watoto wangu hapa mbele, na sisi kama benki inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, najua watakuwa na idi yao kutoka kwenye shirika letu. Kwa hiyo tutawaandalia idi yao. Tunashukuru sana, tunaomba tushirikiane kwa pamoja katika kujenga mkoa wetu, lakini pia katika kujenga nchi yetu. Kitendo alichokiongea imamu hapa kuhusu Beno Malisa ni kitendo ambacho inatakiwa tuige. Sio lazima kwamba tukae nao nyumbani, hapana, hata kuwa tunapeleka mkono. Sisi kama Benki Kuu tumekuwa tunafanya hivyo, na tulikwenda kuna kituo kingine cha watoto kiko Iwambi, nako tulifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni jambo jema la kuiga na kwa taasisi zilizopo hapa zingine na watu binafsi katika kusapoti watu wasiojiweza. Tulipata ugumu wa kuwapata wazee kwa sababu maono yetu ilikuwa ni wazee Wasiojiweza na watoto wasiojiweza. Sasa kuwapata wazee tukawa tumeshindwa, kwa hiyo ndio maana tumekuwa na watoto tu, lakini nafikiri kujako huko tutajipanga vizuri ili tuweze pia kuwafikia wazee. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni.